Kashamaliza sheria za kidini, yani kalizia. Sawa? Mmesikia waandishi wa habari? Zai mwenye kashasema tayari tushatimiza mme wake ahadi za kidini. Juma ngapi anavishwa pete. Sawa? Sawa. Hata mkitokaga mnaulizwaga na atufudenke. Kwa hiyo habari ndio hiyo mkaipeleke. Sawa? Twiga kashafika sehemu yake kalizia. Sawa? Na wakitoka hapo honeymoon Dubai, Marekani. Kaambieni huko kabisa. Wasiwaonee waganga, mganga naye anaombaga dua. Haya! Falme Twiga.
Basi mimi niwashukuru, nadhani sasa nimrudishie kakaangu Baraka kwa ajili ya kumalizia. Asante sana.
Sasa jamani, nafikiri tumesikia kinachokwenda kutembea. Nitaka niwape historia fupi tu kidogo ili muweze kujua ukubwa wa jambo hili. Sisi kampuni ya MultiChoice kupitia DStv hatujawahi kufanya shughuli ya mtu, yaani kwamba kuna shughuli fulani ya harusi au sijui jambo gani, kama sio kipindi hatujafanya. Tunafahamika kwa michezo, tunafahamika kwa mambo ya tamthilia kama haya Jua Kali na kina Huba, lakini kwa mara ya kwanza kabisa katika historia tunaenda kufanya coverage ya engagement party ya Bwana Haji Manara na mwanetu ZAIYLISSA.
ZAIYLISSA Twiga mfalme anaosisimua jiji, alokuja kulichangamsha jiji la mama Kizimkazi. Ah, kakaangu Manara wewe, usingizi wako wewe.
Na kama alivyosema Haji, Haji mimi tuna mrefu ni family many years wenye Dar es Salaam wenyewe. Jambo hili kwa kweli ukiacha tu kusema ni issue ya ZAIYLISSA na Jua Kali, lakini nani asemfahamu Haji? Haji anafahamika Eastern Central Africa na kwa ubora wa anayoyafanya especially kwenye sports. Lakini baada ya kupata taarifa ya jambo lao, tukaambiwa na mambo yatakayokuwa siku hiyo. Kuna wasanii, nani ambaye hajajua kwamba kuna save the date? Kila mtu amejua kuna save the date. Ni umahiri wa Haji na mambo yake. Watu wamefanya challenge ya nyimbo, kila mtu anafuatilia. Sasa Watanzania siku zote wanapenda vitu vyao, na sisi tumesema tunataka kujitanabaisha kwa kuwapatia Watanzania kile wanachotaka. Kwa hiyo tukaamua hili jambo kwa sababu lina interest ya nchi nzima na nchi za pembezoni, basi liwe ndani ya DStv. Kwa maana hiyo tukasema liwe kwenye channel ya Maisha Magic Poa namba 144 ambayo itapatikana kwenye vifurushi vyote kuanzia shilingi 10,000. Kwa hiyo buku 10 tu utaona shughuli yote hii ambayo tunaizungumza leo, ambayo nafikiri inaenda kuvunja rekodi ya matukio ya watu katika nchi yetu. Narudia tena, hatujawahi kuwa na harusi ya mtu, hatujawahi kuwa na birthday ya mtu ambayo imefanyiwa live coverage ndani ya DStv. Hii ni mara ya kwanza. Hongera bwana.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.